Mpendwa msikilizaji wetu, tutakuwa tunakuletea mfululizo wa vipindi hivi vya sheria, taratibu na kanuni ambazo zinasimamia shughuli za kanisa letu Anglikana Tanzania. Ni vipindi ambavyo vitakuwa vinakujia mfululizo katika wakati ambao umepangwa kwenye ratiba yetu ya Anglican TV, na mimi msimulizi wako George Nathaniel Mandepo ni msajili wa kanisa Anglican Tanzania na mwanasheria wa kanisa, lakini pia na hudumu ndani ya kanisa kama shemasi. Kwa hiyo nitakuwa na kuletea uchambuzi wa sheria, kanuni na taratibu ambazo zinaongoza au zinasimamia masuala mbalimbali ndani ya kanisa letu Anglican Tanzania. Na siku ya leo kwa kuanzia tu labda kwa ufupi, kwa utangulizi, somo hili au mada hii kubwa zaidi inakusudia kukupa uelewa wa kanuni na taratibu na sheria ndani ya kanisa letu ambazo zinahusiana pia na sheria za nchi. Lakini sababu ya kusukumwa kukuletea masomo haya au mawasilisho haya au mafundisho haya au mada hizi, kwanza ni kujenga uelewa wa sheria na taratibu kwa Wakristo au waamini wote. Hapa tunazungumzia maaskofu, wahudumu ambao ni wakasisi pamoja na mashemasi, lakini pia walei, na kundi la walei linahusisha wainjilisti, linahusisha malay leader, unahusisha makatekisti pamoja na Wakristo wengine wote ambao wanatumika nje ya daraja takatifu. Na daraja takatifu ndani ya katiba yetu ya Kanisa Anglikana Tanzania ya mwaka 1970, kama ilivyofanywa marekebisho mwaka 2004, daraja takatifu linawagusa au linawahusu maaskofu, lakini pia wahudumu. Na wahudumu, tunaposema wahudumu ndani ya kanisa ni makasisi au mapadri pamoja na mashemasi. Kwa hiyo kusudi la kuendelea au la kutoa mada hizi ni kwa ajili ya kujenga uelewa wa kanuni, taratibu na sheria ambazo ziko ndani ya kanisa letu, lakini pia ni kutoa mwongozo wa kuweza kuwasaidia watu mbalimbali ambao wako kwenye madaraka au wako kwenye nyadhifa au wako kwenye nafasi ndani ya kanisa. Moja, kuweza kuelewa zile taratibu zilizopo, lakini mbili, kuweza kuzisimamia na kuzifuata na kutoa miongozo ambayo iko sahihi kwa ajili ya kusaidia mambo ya kanisa kwenda. Lakini la tatu ni kusaidia kuweka msingi wa yale ambayo yanafanyika ndani ya kanisa, pengine yanahitaji uelewa. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu ambao wengine wako kwenye nyadhifa, inawezekana ni mhudumu, ni askofu au ni mlei tu ndani ya kanisa, mzee wa kanisa, uko kwenye kamati mbalimbali ndani ya kanisa, lakini kile unachopewa kusimamia kina msingi wa sheria au kanuni, lakini bahati mbaya inawezekana kwamba uelewi kwamba kuna sheria hiyo au kuna kanuni hiyo. Na kanuni ya msingi ya inayosimamia sheria inasema kwamba kujua sheria sio kinga mbele ya sheria. Kwa hiyo mada hizi zitakuwa zinakujia kwa ajili ya kujenga huo uelewa, lakini pia kukusaidia kuweza kutoa miongozo iliyo sahihi, lakini tafsiri zilizo sahihi. Labda kwa kuanzia tuseme nini msingi wa sheria au taratibu ndani ya kanisa. Sheria na kanuni za kanisa au pengine zinaitwa canon laws ni mkusanyiko wa taratibu au mila, desturi, tamaduni au miongozo au mienendo au desturi mbalimbali zilizowekwa au zilizotungwa ili kuweka utaratibu fulani au miongozo fulani ndani ya jamii ambao imekubalika kwa pamoja au kwa kundi la fulani la watu kwa ajili ya kufuata. Sheria za kanisa kama taratibu zilizokubalika na mamlaka ya kanisa zipo katika kushughulikia au kuwezesha kuendesha shughuli mbalimbali ndani ya kanisa kwa ajili ya kwanza kulisaidia kanisa lenyewe. Kwa kanisa kama taasisi linaishi, inaitwa kama ni chombo cha kisheria, yani legal entity. Lakini kama taasisi kuna watu ambao wanaongoza ile taasisi. Kwa hiyo wale wanaoongoza ama wasimamizi wa taasisi, inawezekana kabisa chombo kama kanisa wanachokisimamia kina dira yake, kina maono yake, kina mwelekeo wake, kina malengo yake. Kwa hiyo yale malengo yanatekelezwa kupitia watu. Kwa hiyo mahusiano ya kanisa na watu yanasimamiwa na kanuni, yanasimamiwa na taratibu. Kwa hiyo zinawezekana zikawa zimeandikwa au zisiwe zimeandikwa, na kwa kiasi kikubwa taratibu au kanuni nyingi huwa zinakuwa hazijaandikwa. Chache zimeweza kuandikwa, zimetoa miongozo, na kwa hiyo inaweka pia utaratibu wa namna gani watu wafanye au wasifanye jambo fulani, lakini unaweka pia utaratibu wa unasema mfumo wa adhabu au mfumo wa uwajibikaji au mfumo wa ushughulikiaji pale panapotokea ukiukwaji. Sheria na kanuni zipo ili kudhibiti au kuratibu mahusiano yaliyopo baina ya watu na watu, kwa sababu kuna haki, kuna wajibu. Kwa hiyo kuna mmoja anaweza kuwa pengine anasema hii ni haki yangu, huu ni wajibu wangu, lakini pia na mwingine anasema hii ni wajibu wangu au ni haki yangu. Sasa mahali ambapo haki na wajibu zinakutana, basi pana taratibu na kanuni. Zipo sheria za aina mbili ambazo ni za msingi sana. Kuna sheria za utawala ambazo zinasimamia uongozi, inasimamia kuanzisha taasisi, inasimamia kuanzisha vyombo mbalimbali ndani ya kanisa, inasimamia pia kutoa maelekezo, miundo, taratibu, desturi, kanuni na kadhalika. Lakini kuna sheria zinazosimamia adhabu au mahusiano yanahusisha kukiuka sheria na hatima ya ukiukwaji, yani adhabu au nidhamu au udhibiti. Sheria hizo zinaweka utaratibu na makatazo mbalimbali, na nia ni kusaidia watu ndani ya kanisa kuweza kuwa na mfumo wa kuwezesha yale malengo au nia au makusudio au maono kutimia. Kwa hiyo sheria zipo. Na ndani ya kanisa, kwa mfano kanisa letu Anglikana Tanzania, sheria za kanisa zinarejea msingi wa kuanzishwa kwa kanisa kutoka mageuzi au matengenezo ya kiimani ya karne ya 16, yani Reformation, na kuzaliwa kwa kanisa Anglikana kule Uingereza, yani Church of England, na baadaye kuenea kote duniani. Ingawa makanisa mengi ya matengenezo wakati ule kwa mujibu wa taratibu na sheria yalikataa sheria na kanuni zilizokuwa zikitumika kwa nyakati hizo, kanuni ambazo zilikuwa zinaongoza kanisa la Katoliki na kanisa la Rumi, lakini kanisa la Uingereza lilibaki katika dhana ya sheria na taratibu kwa kiasi fulani ambazo ziliwekwa na kanisa la Rumi kwa wakati huo, na maboresho yaliendelea kufanyika baada ya hapo. Na kwa kanisa Anglikana tunaweza kuona kwa mfano, baada ya Mfalme Henry kujitenga na kanisa la Rumi au la Roma, kitu cha kwanza alichokifanya ni kutambua baadhi ya mambo mapya, na hayo yaliandaliwa pia sheria na taratibu kupitia bunge kwa wakati huo. Na hapa tunatazama sheria ambayo ilitungwa, ilikuwa inaitwa sheria ya ukuu, yani the Act of Supremacy, sheria ya ukuu. Na sheria ya kwanza ya ukuu ilipitishwa mwaka 1534 tarehe 3 Novemba na bunge la Uingereza. Na sheria hii ya mwaka 1534 ilikusudia kuweka mwanzo matengenezo ya kanisa jipya la Uingereza ambalo lilikuwa limetoka kwenye kanisa la Roma, na kanisa la Rumi ambalo lilikuwa ni kwa English Reformation, ambayo ilizalisha kanisa la sasa ambalo lipo leo kanisa la Uingereza au Church of England. Kulikuwa na taratibu mbalimbali zilichukuliwa na zikawekwa katika mifumo ili kuwezesha sasa kanisa kuanza, lakini pia uongozi wake kutambulika na namna gani watu wataweza kulisimamia kanisa. Hasa wakati ule kulikuwa kuna hitaji nani atakuwa kiongozi wa kanisa. Mfalme Henry wa 8 alijaribu kwa miaka mingi kubatilisha ndoa yake na Catherine wa Aragon, na alikuwa amefika mahali anaona kwamba anahitaji kupata mrithi. Kwa hiyo wakati huo inaonekana kwamba sheria za kanisa la Rumi zilikuwa zinazuia kuwa na kuacha kutaliki. Kwa hiyo baada ya hapo akapata ushauri. Kwa hiyo inaonekana sasa kutokea hayo maboresho ya msingi ya kutoka kanisa la Rumi kuingia kwa kanisa la Uingereza. Sheria ya ukuu ya mwaka 1534 ilimtangaza Mfalme Henry wa 8 wa Uingereza na ufalme uliofuata kuwa utawala wa kifalme wa msingi wa kwanza wa kanisa, na kwamba yeye Henry alikuwa mkuu wa kanisa kwa wakati ule, kanisa la Uingereza ni Church of England, ambapo pia mfumo huo umeendelea mpaka sasa, ambapo mfumo wa kimalikia ndio unaonekana unasimamia kanisa, kwa maana ndio kiongozi au mkuu wa kanisa kwa maana hiyo. Na mwaka 1537 sheria ya ukuu ya Ireland ilipitishwa pia na bunge la Ireland na ikamtambua huyo mfalme Henry kama mkuu wa kanisa la Ireland kama ilivyokuwa hapo awali huko Uingereza. Thomas Cranmer anatajwa kuwa ndiye kiongozi wa mageuzi ya Kiingereza na askofu wa kwanza wa Canterbury ambaye alihusika sana katika kumshauri mfalme Henry wa nane, na kwa hiyo kupitia yeye marekebisho mbalimbali yalifanyika na kuanzishwa kwa miongozo mbalimbali ya ibada ya kanisa la kwanza. Na hata sasa nasema kitabu kile cha sala cha watu wote, yani Book of Common Prayers, kilitungwa au kilizinduliwa na kanisa la Uingereza kupitia mikono ya huyu askofu wa kwanza Thomas Cranmer. Msingi wa sheria ya kanisa naweza kusema ni Mungu mwenyewe. Kwa nini? Mungu anahusika zaidi kuweka mifumo ya namna gani tutaishi na kutawala au kutawaliwa ndani ya mifumo ile aliyoiwekwa. Pale bustani ya Eden utaona sura ya kwanza kile kitabu cha Mwanzo ule mstari wa 29, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi pia na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Mungu akawabarikia na Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na viumbe vyote vyenye uhai. Kuanzia ule sura ya kwanza ile kitabu cha Mwanzo mstari wa 26 mpaka 28 unaweza ukaona maneno. Kuna neno kutawala, kutiisha, mkazae, mkaongezeke. Kwa zile taratibu zote Mungu za kuumba, za kumweka mwanadamu juu ya nchi, lakini za kumpa mali au rasilimali mbalimbali kumiliki, alafu na kuzitawala na kuzitiisha, ziliendana na msingi wa kwanza kabisa wa sheria ya Mungu. Hata sheria ya uumbaji yenyewe Mungu akasema na iwe nchi, nchi ikawa, ni sheria au ni kanuni, ni utaratibu aliotumia Mungu. Kama nilivyosema, sheria ni mbinu au kanuni, desturi au taratibu ambazo zimewekwa kwa ajili ya watu kuzifuata. Hii ilikuwa ni sheria ya kwanza ya kiutawala. Na utaona pia Mungu aliweka makatazo ambayo angemwezesha Adam na Hawa kukaa katika ile bustani aliyoiumba mwenyewe, na ili waweze kunufaika na yale Mungu aliyoyatamka au aliyoyaweka juu yao. Kusoma Mwanzo ile sura ya 2 mstari ule wa 15 mpaka 17, maandiko yanasema, Bwana akamtwaa huyo mtu akamweka juu ya bustani ya Eden ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa uzima wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Mungu akaweka sheria hapa, ya sheria ya makatazo, sheria ya maelekezo. Na makatazo hayo au maelekezo haya ya Mungu yalipokosewa au yaliposhindwa kuzingatiwa, basi tunaona dhambi inaingia duniani. Bwana Mungu akaisimamia ile sheria ili kushughulika na yule mwanadamu wa kwanza ambaye alimwekea sheria. Ukiangalia kwenye ile sura ya 3 kitabu cha Mwanzo, ule mstari wa 22 mpaka 24, maandiko yanasema, Bwana Mungu akasema, basi mtu huyu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyosha mkono wake akatoa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele. Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Eden ailime ardhi kwa hiyo aliyotwaliwa. Basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kulinda njia ya mti wa uzima. Nini manake? Kwamba Mungu alipitisha sasa adhabu kutokana na ukiukwaji wa sheria au kanuni ambazo aliziweka pale Eden, ambazo mwanadamu wa kwanza ni Adam na Hawa walikiuka. Na hii ilikuwa ni sheria ya adhabu, yani penal law au penal norm au penal rules, kwa maana kwamba ilikuwa naweka ni sharti la kumwadhibu yule anayekiuka sheria. Mungu alipotaka kumuondoa Lutu kwa mfano kutoka katika moto kule Sodoma na Gomora, alimpatia Lutu sheria na maelekezo ambayo kwa kutokutekeleza ilileta adhabu au ghadhabu kwa mke wake. Aliwaambia wasigeuke nyuma, na mke wa Lutu alipogeuka nyuma akageuka kuwa chumvi, kuwa jiwe la chumvi. Nini maana yake? Mungu aliweka sheria, na sheria tunapoivunja maana yake tafsiri yake tunaingia kwenye adhabu, tunaingia kwenye mfumo wa nidhamu au mfumo wa kurekebishwa. Adhabu huwa ni marekebisho kwa ajili ya kumtengeneza mtu upya.